Kilimo kimeendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Takwimu za Wizara ya Kilimo za mwaka 2019-2020 zinaonyesha kuwa kilimo kimewaajiri Watanzania kwa asilimia 65.5 huku kikichangia pato la taifa kwa asilimia 28.7. Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ilijikita kuwekeza kwenye kilimo ili kufanikisha ukuzaji wa uchumi kwa kutumia viwanda vya ndani, jambo ambalo limeendelezwa na serikali ya awamu ya sita ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Pamba, moja ya zao kubwa la biashara nchini Tanzania, likishika nafasi ya pili kwa kuzalishwa kwa tani 1,153,328 katika kipindi cha miaka mitano 2015 hadi 2020, huku korosho ikiongoza kwa tani 1,191,533. Kumekuwa na juhudi za makusudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ikishirikiana na Bodi ya Pamba nchini katika kuhakikisha zao la pamba linatoka kwenye uzalishwaji wa tani 350,000 kwa mwaka mpaka kufikia tani milioni 1 kwa mwaka. Bodi ya Pamba ikishirikiana na Kituo cha Utafiti wa Kilimo cha Ukiriguru inaendesha mkakati wenye nia ya kuongeza tija kwa mkulima wa zao la pamba. Kwa pamoja, mamlaka hizi baada ya utafiti zimekuja na vipimo vipya vya upandaji vyenye lengo la kuongeza mavuno ya pamba kwa kutumia eneo dogo.
Tatizo la kilimo chetu nchini si kwa pamba peke yake, lakini mazao mengi tunayozalisha nchini kuna tatizo la kiasi kidogo kinachozalishwa kwenye eneo. Kwa maana ya ekari moja, ukiona pamba inavyozalishwa kilo 200-300 kwa eka, lakini wapo wakulima wachache ambao leo hii wanazalisha kilo 1000, 1200. Kwa hiyo tulivyokaa tukaona kwamba upo uwezekano wa kuweza kubadili jinsi pamba inavyopandwa, vipimo vya upandaji. Sasa hivi tunapanda sentimita 90 kwa maana ya mstari hadi mstari, na ndani ya mstari kati ya mmea na mmea sentimita 40. Hivi vipimo vinatupa miche au mimea 22,222. Lakini watafiti walivyokaa na kupitia vipimo mbalimbali, utafiti umeonyesha kwamba kipimo cha 60 sentimita kwa 30, kwa maana 60 sentimita kati ya mstari na mstari, na ndani ya mstari kati ya mmea na mmea sentimita 30, na miche ikaachwa miwili, inatupa idadi ya miche 44,000. Tukiweza kubadili mfumo huu, utaratibu huu wa upandaji, unaweza ukaona kabisa kwamba kama leo tunazalisha kilo 300, lakini tuna mimea kwenye ekari moja 22,222, tutakapoweza kuiongeza ikafika 44,000, ni rahisi kabisa kuona kwamba tunaweza tukatoka kwenye kilo 300 tukaenda kwenye kilo 600.
Utafiti huu umefanyika kwa ustadi mkubwa katika kuhakikisha mkulima anazalisha hadi kilo 1200 kwa ekari moja.
Tumejaribu 70 kwa 30, 70 kwa 16, 80 kwa 30, lakini na 80 kwa 16. Tunalenga kuongeza tija. Utaona kwamba mimea hapo tunapoongeza hizo nafasi za kati ya mmea na mmea zinaongezeka. Na ikiongezeka maana yake unaongeza tija.
Kwa sababu tukilenga tu, kwa mfano, tukilenga tu vile vitumba 10 kwa kila mmea, ukazidisha kwa mimea yote hiyo ninayoisema, kuanzia kwa mfano hiyo, kwa mfano ya 80 kwa 30 ambayo unapata mimea 33 na 333 elfu kwa eka, ukilinganisha na hiyo ambayo tunapata 22,222 kwa eka, utaona kwamba mimea imeongezeka. Ukichukulia tu kila mmea ukatoa vitumba 10, utaona kwamba kwa vyovyote vile mavuno yanaongezeka. Kwa hiyo ya 80 kwa 30 ambayo unapata mimea 33 na 333, ukizidisha hizo kilo za vitumba 10 unapata karibu kilo 1200 huko. Ukilinganisha na ile ya 90 kwa 40 ambayo unapata karibu kilo 711. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani tulilenga kuleta hiyo teknolojia kwa wakulima, kwa sababu tuna imani kwamba itaongeza tija. Na hapo naomba niseme kwamba zitaongeza tija kwa sababu mkulima tunamuomba, tumekuwa tukiwashauri kwamba ni lazima wafuate kilimo, kanuni bora za kilimo cha pamba. Lakini pia tunashauri na kusisitiza kwamba matumizi ya mbolea ni muhimu ili ikiwezekana uweze kupata hizo zaidi ya kilo 1200 kwa eka, pamoja na kuongeza hizo nafasi za kupanda kwa nafasi.
Baada ya utafiti huu kukamilika, vipimo hivi vipya vya upandaji wa pamba ambavyo ni sentimita 60 kutoka mstari hadi mstari na 30 kutoka shimo hadi shimo viliwekwa katika majaribio katika mikoa ya Geita, Mwanza, Bunda, Shinyanga na Simiyu. Daktari Paul Saidia ni mratibu wa utafiti wa zao la pamba nchini. Anaeleza utendaji na ufanisi wa vipimo hivi katika mikoa ambayo tayari imefanyika majaribio.
Kwa hiyo kuongeza idadi ya mimea ndicho kitu kilicho tushawishi tukaona hii nafasi itaongeza tija kwa wakulima. Kutoka mimea 22,000 kwenda 44,000 ni ongezeko la mara mbili. Nitakupa mfano. Mkulima akiweza kuwa na mimea 22,222 akajitahidi kufuata kanuni, akawa na vitumba 10 tu, huyu anaongelea kilo ni 700 tu kwa ekari. Lakini mwenzake wa pembeni akalima kwa vipimo vya 60 kwa 30, mimea ile ile miwili kwa kila shimo, huyu anaongelea kwa vitumba 10 hivyo hivyo, vimefika mahali vimepasua viko vizuri, anaongelea zaidi ya kilo 1400. Kwa hiyo utagundua ongezeko la mara mbili hili ndicho kitu kilicho tushawishi kwa upande wa watafiti kwamba tukitaka mkulima aongeze tija kwa haraka, hapa kuongeza idadi ya mimea. Hataongezaje? Sasa ni kupunguza vile vipimo kati ya mstari na mstari, atoke 90 aje mpaka 60. Alafu kati ya shimo na shimo atoke 40 aje 30, abakishe mimea ile ile miwili. Mbinu tunayotumia kirahisi kabisa shambani, hatwendi na vile vipimo vile tape measure wala rula. Tunasema kabla ya kupanda afanye maandalizi siku moja au mbili. Maandalizi yao yakoje? Lazima kuwe na kamba. Sasa hii kamba ndio tunatumia kuweka hivyo vipimo. Na tunaviwekaje? Tunatumia vijiti. Mashambani kuna vijiti vingi tu. Tuna vijiti tunakata vya urefu wa sentimeta 30. Na uzuri wa sentimeta 30 ndio urefu wa rula. Kwa hata mtoto nyumbani tunamwambia tumia rula ya mtoto nyumbani, pima tu pale. Kata kile kijiti weka pembeni, tayari una 30. Alafu kuipata 60 ni rahisi kabisa. Anachukua fito ndefu, analaza vile rula mara mbili, mara ya kwanza, mara ya pili, anakata. Tayari amepata ule umbali. Unaona? Sasa wakati wa kufunga kamba anakuwa anatumia hiki kijiti kifupi cha sentimeta 30. Anapolaza kamba yake, Anaweka alama aidha kwa kufunga kitambaa au kamba yenyewe, ama sehemu nyingine kama anaweza kapata hizi kalamu fulani maalum huwa vinakaa hivyo. Lakini njia rahisi kule tunaambia afunge kwa kikamba chochote, nafunga pale. Anapima tena 30, anafunga. Anaandaa kamba ya urefu kutokana na shamba lake lilivyo. Naweza kasema shamba langu lile urefu wake ni kama mita 50. Kwa hiyo siku moja kabla anakadiria ule umbali ule, anaweka hivyo vifundo sentimita 30 30 30 mpaka kule.
Katika kuhakikisha mpango huu wa matumizi ya vipimo vipya unafanikiwa na kuwafikia wakulima nchini kwa taarifa sahihi, Bodi ya Pamba imemteua mkuu wa mkoa wa Tabora mstaafu Agrey Joshua Mwanri kuwa balozi wa pamba nchini.
Kwa hiyo watafiti wameshamaliza kazi yao na tukaona sasa kwamba je, matokeo haya ya utafiti yatafikaje kwa wakulima? Kwa hiyo Bodi ya Pamba kwa kutumia uzoefu ambao tuliupata wilaya ya Igunga tulipokuwa tunaanzisha kitalu cha mbegu za pamba. Wakati ule mkoa wa Tabora ulikuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Agrey Mwanri. Pale ilifanyika kazi kubwa sana, na Wanaigunga na Wanatabora kwa ujumla wanafahamu jinsi walivyoweza kuongeza tija kutokana na kubadilisha jinsi walivyokuwa wanapanda pamba yao. Kawaida miaka ya nyuma, sehemu nyingi zinazolima pamba, wakulima bado walikuwa wanasiha pamba. Mheshimiwa Mwanri aliingia kwa kufanya kampeni kubwa sana, na katika kampeni ile leo ukienda hata Igunga, Mheshimiwa Mwanri alishastaafu, lakini wakulima wanamkumbuka na vipimo bado wanavitumia, na mabadiliko ni makubwa. Huwezi ukauliza mara mbili Igunga ukiongea jina la Agrey Mwanri. Kwa sisi, kwa kutumia uzoefu huo ambao tuliuona, tuliushuhudia na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuhamasisha watu, tuliona ni vizuri sasa tuanzishe cheo kipya. Ni cheo cha balozi wa pamba.
Unyoshe, uweke sahihi yale manane yale mashina.
Unamsikia huyu? Wewe zamani ulikuwa unarusha hivi, unarusha hivi, alafu unasema tutakutana wakati kwenye palizi.
Tulikuwa tunarusha tu, tutakutana wakati wa palizi.
Wakati wa ukaguzi wa baadhi ya mashamba ambayo tayari yamekwisha anza kutumia vipimo vipya, balozi wa pamba amewataka Watanzania hasa wakulima kufikiri tofauti.
Ekari moja inawapatia kilograms zipatazo 2500. Ukienda Argentina hivyo hivyo, ukienda Vietnam hivyo hivyo, ukienda Misri hapa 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 Afrika, nao wanacheza kati ya 2450 mpaka 2500. Na nimefurahi sana niliposikia kwamba wao nao walikwenda wakafanya na wale. Na ni hapa duniani tu. Ni wenzetu, ni kwamba tu wamefika mahali. Kikubwa unachokiona katika wale ambao wamefanya vizuri hapa duniani, ukisikiliza vizuri watakwambia utafiti. Utafiti kuhusu wadudu, utafiti kuhusu mbegu kama alivyokuwa anaeleza kaimu mkurugenzi, utafiti kuhusu vipimo. Lakini wamekwenda hatua kubwa zaidi, wametumia mbolea. Ziko mbolea za viwandani na ziko mbolea zinazotokana na mifugo. Na bahati nzuri unapozungumza maeneo yote haya ambayo yanalima pamba, Mungu alivyokuwa mwema, utakuta wote hawa wanatumia mbolea. Sasa kwa hiyo wakaanza kufanya sasa utafiti huo, wakaona, tukajiuliza hivi kwetu sisi hapa mkulima pale Tabora kwa mfano ambapo unapozungumzia, mkulima anapata kilo 120, kilo 130, 50, akifanya vizuri sana ni kilo 200. Sasa hizi utaua watoto, watakufa na njaa. Na huwezi kuita kitu kama hicho ukakiita mradi. Hicho tunaita shughuli. Yaani unajua tu kwamba hii anajikimu, anakuwepo, tutamkuta, lakini hawezi kuzungumza habari ya kusomesha watoto, hawezi kuzungumza habari ya kuongoza labda chombo cha usafiri, kununua mabati, kununua sementi, kununua misumari ya bati, kufyatua matofali, kulipa mafundi, hawezi kuzungumza habari ile.
Kuzenza Bukindu na Andrew Maganga ni baadhi ya wakulima ambao tayari wameanza kuona matunda ya vipimo vipya.
Mwaka uliofuata sikulima pamba. Ili niumiza sana kwa sababu pamba naipenda sana. Mwaka uliofuata nikalima nikapata kama 500,000 na sehemu. Wakaja nani huyu afisa kilimo huyu. Akaanza kunieleza kwamba kuna watafiti wamefanya. Inaonekana kwamba Brazil wanatumia katika nani mstari hadi mstari hadi mstari wanatumia sentimita 80. Shina hadi shina ni sentimita 16. Watu tulikataa mno kwamba wewe tumelima pamba miaka nyingi, wazazi wetu wamelima, hiyo nayo imetoka wapi? Kaniambia sasa kwamba wewe nataka ufanye. Kipindi hicho nilikuwa katibu wa AMCOS. Nataka wewe tufanye na wewe. Kwa hiyo mwaka huo tukafunga kweli kamba, tukafunga. Tulipomaliza nikaja hapa. Tulipomaliza tukaanza palizi. Watu wengi sana walikuwa wanapita hapa, wanaiona pamba ilivyo, ilipofika maeneo ya hapa. Na huyu tayari amefeli. Walikuwa wanaita kwamba huyu amelima ushirika. Ushiriki ina maana kwamba dididi kabisa. Ina maana kwamba ya karibu karibu sana. Ila ilipokuja kuna nini kuanza kuweka matunda, watu walisema kumbe hii nao ni njia nzuri. Katika nilichojifunza ni mambo makubwa. Kwa sababu hata mwaka jana nililima hapa hekari moja, nikalima na kwingine hekari 6. Ila nilichoambulia kwenye hekari 6 nilivuna kama mifuko 5 tu, ambao kama kilo 200 na hapa nikapata kama kilo 734. Wabadilike wafate mfumo wa kutumia vipimo na kanuni za pamba. Ni ya 30 ni ya 30 mche hadi mche, ila unaacha miche miwili. Mstari hadi mstari sentimita 60. Mwaka jana tu hiyo katika hela ambayo niliyopata nimenunua pikipiki, naona kutoka na pamba. Na zile zile ambao katika kilimo cha pamba nilianza kuwa nanunua mpunga, unaweka stoko. Sasa hivi na kibanda ka chuma za pikipiki na boda boda ninao ya kwangu ya kutumia matumizi. Vile vile na familia tu inafurahi vizuri tu. Na hii pamba katika hii mwaka unaokuja nategemea nijenge kupitia kwenye pamba hii.
Kwa nyuma nilipokuwa nikilima tu kienyeji, baada ya kuanza kulima kisasa nikaona kwamba mapato ya nyuma ya kienyeji yalikuwa, uzalishaji wake ulikuwa hafifu, maana ulikuwa mchache sana. Ila tu nilipoanza kulima kwa kufuata utaratibu wa kitaalamu, mapato yakaongezeka. Kwa mfano, kwa zamani nilipokuwa nikilima tu kienyeji, tuseme mfano ekari 3, aidha unapata kilo 1000 kwa ekari 3 zote. Lakini nilipoanza kitaalamu, nilianza na ekari 3 hizo hizo, nikapata kilo 3100. Ukizingatia kwa nyuma ilikuwa ni kilo aidha 900, basi kaonekana kwamba nilikuwa nyuma sana. Kwa awali tulikuwa na kipimo cha sentimita 90 upana, shimo hadi shimo tulikuwa na sentimita 40. Na maana tulikuwa na 90 mstari hadi mstari, tulikuwa na 40 shimo hadi shimo. Sasa kwa mwaka jana sasa nikaletewa vipimo vipya. Basi aliponiletea mtaalamu nikaona kwamba nijaribu. Ni vipimo vipya ambavyo vya mfumo wa kisasa ni vipimo vya sentimita 60 kwa 30. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimeenda na kipimo cha sentimita 60 mstari hadi mstari, 30 shimo hadi shimo. Kilimo cha pamba Kinanifurahisha mambo mengi, ila tu nianze na yale ambayo nimeyafanya kufuatana na kilimo cha pamba. Cha kwanza, kusomesha. Inanifurahisha kwa sababu nasomesha watoto kupitia kilimo cha pamba. Si hivyo tu, inatokea aidha familia imekosa chakula, aidha mashamba ya mahindi yamekwama, ninanunua chakula. Lakini si hivyo tu, nimewahi kununua maksai wa kunisaidia kuendesha shamba langu kulilima. Lakini si hivyo tu, imenisaidia kununua mkokoteni kwa ajili ya kusombea mazao yangu mashambani na kusombea mbolea kuleta shambani. Si hivyo tu, imenisaidia kupata usafiri ambao umetokana na uzalishaji wa zao hili. Lakini si hivyo tu, nimejenga nyumba, ingawaje sio za ubora sana, lakini zinakidhi, na nyumba 4 za bati. Ni kupitia kilimo cha pamba. Kama mdau na mpenzi sana wa zao hili, ninawashauri kwamba walime zao hili kwa kufuata kanuni za kitaalamu, kwa kushauriana na maafisa kilimo.
Baadhi ya wakulima waliokuwa wamekata tamaa na kilimo cha pamba wanapata tumaini jipya.
Kupitia kwa Kuzenza nimejaribu kujifunza mambo mengi kwa siku hii ya leo, sababu nilikuwa bado sijatembelea hata eneo lake, ila leo roho tu imenigusa baada ya kusikia taarifa hizi, nikaona kwamba ni bora na mimi nikafika kwenye shamba hilo nikalishuhudie. Kwa kweli nilikuwa sijawahi kufika hapa, lakini nilivyofika hapa nimefurahi kweli, na nimeona nimejifunza mengi kupitia walioyasema wataalamu, na kupitia upandaji huu nimejisikia vizuri sana. Hata mimi nilikuwa nimejaribu kufifia kwa namna kupitia kilimo cha pamba. Nilikuwa nimejaribu kukwama kwama sana, sababu mazao nilikuwa nalima sana lakini sifanikiwi. Unalima hata eka 10 lakini unakuja unatoa hata kilo 1000 na kitu 2000. Ilikuwa ni shida sana, nikaona hili zao linanitupa, linanichelewesha.
Balozi Mwanri amejidhatiti kutumia nafasi yake katika kuona mapinduzi ya uzalishaji wa pamba pindi msimu mpya utakapoanza.
Inuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu na sisi tu pamoja nawe, na uwe na moyo mkuu. Hii kitu hii tutakapokwenda nayo hii, unajua watu watapotea potea hivi, kwa maana mtu ataota kibiongo hapa kwa hii kazi tunakwenda kufanya hii. Si kazi tu utasema tu tunakwenda tunataka kufanya tu tunataka tufanye double production tupate kutoka tani zipatazo 500,000 ziende 1,000,000. Ni kitu ambacho kinahitaji kufanya. Lazima tufanye kazi kwa maarifa, kazi kwa bidii, lazima tufanye. Tulichokiingiza katika mpango wetu sisi, tulikwenda Israel. Tumewahi kuwauliza Israel, nyie mmefanyaje? Wanauza matunda, wanafanya utafiti kama TARI wanavyofanya hapa na nini. Wakasema maneno yafuatayo: tumeweza kufika hapa tulipofika, pamoja na kwamba wao ni jangwa, kwa sababu wanafikiri tofauti. Tukadaka. Tukaenda tena tukawasikiliza tena, wakasema tumeweza kufika hapa kwa sababu tunafikiri kwa usahihi. Tukadaka. Tukaenda tukauliza, lakini mmewezaje kufika hapo tena, mmefanya fanyaje na nini? Wakasema tumeweza kufika hapa kwa sababu tunafikiri kwa kuangalia mbele, ahead of time. Tukadaka. Twende tukafikiri tofauti na tulivyokuwa tunafikiri, na tuwafanye wananchi wetu wafikiri tofauti. Twende tukafikiri kwa usahihi zaidi, na twende tukafikiri kwa kuangalia mbele ya safari kule. Uwe na hakika kwamba kazi hii tutakwenda kuifanya. Mimi nasema kwamba Wafilipi nasema naweza yote haya katika yeye anitiaye nguvu. Tukienda hivyo, mimi na hakika tutafanya kazi nzuri, na rai yangu mimi ni kwamba tutakwenda na jambo hili kwa kushirikiana. Vinginevyo, kwa hapa nilipofika, nikiona mtu tunamwambia tufanye kazi hii na anaonekana analeta shida, naomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa tusaidie kusukuma ndani.
Tanzania inatarajia kuzalisha zaidi ya tani 600,000 katika msimu ujao, huku msisitizo ukiwekwa kwa mkulima kutumia vipimo sahihi wakati wa kupanda, matumizi sahihi ya mbolea samadi na viuatilifu.